Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika Tarime leo hapa kijiji cha Biswari kuwa na mkutano huu baada ya ziara ndefu kidogo. Nawashukuru sana kwa mapokezi yenu. Nawashukuru kwa kuwepo uwanjani pamoja nami ili tujadili mambo yetu ya maendeleo. Ndugu zangu, nimekuwa mkoani Mara kuanzia juzi kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani, na nimeona mambo mazuri yanayotokea hapa mkoani Mara, lakini pia nimeona mambo mabaya ya kuharibu mazingira yanayotokea hapa mkoani Mara. Lakini kabla sijaendelea, nichukue nafasi hii nikupeni salamu maalumu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais aliponiruhusu nije huku, aliniambia niwasalimie na anaomba sana mumuunge mkono katika jitihada zake za kuhifadhi na kutunza mazingira. Moja. Lakini pia amenituma niwaambie kwamba maendeleo ya Tanzania huletwa na Mtanzania mwenyewe. Kwa hiyo wote tujitume kwa bidii zaidi katika shughuli za maendeleo kwa ajili ya kujiongezea kipato na kukuza uchumi wa nchi ili kufikia uchumi wa kati tunapofika mwaka 2020, ni kesho kutwa tu, au 2025. Lakini jengine amenituma niwaambie ndugu zangu wa Tarime, mjiepushe na vitendo vya uvunjifu wa amani. Na mkuu wa mkoa amesema hapa kwamba sasa amani imetengamaa hapa Tarime. Lakini pia mjiepushe na vitendo vya rushwa na vitendo vya matumizi ya mihadarati. Na hili linaelekea kuwa linachukua sura nzuri, kwa sababu mkuu wa wilaya amesema kwamba Tarime eka zipatazo 500 za kilimo cha bangi zimeshaharibiwa. Lakini nataka niseme kwenye hili, pamoja na salamu za rais, natambua kwamba kilimo kile kinaingiza au kimeshawishi pia baadhi ya viongozi wa maeneo, na kama viongozi wa maeneo wamo kwenye kilimo kile, haitakuwa rahisi kukipiga vita. Sasa tunaposema kama Watanzania tupige vita kilimo cha bangi, basi wote tuelekee huko. Ndugu zangu, baada ya salamu hizo, Mheshimiwa Rais pia anawapongeza. Anawapongeza kwa mkoa kujitosheleza kwa chakula na hasa wilaya ya Tarime. Mheshimiwa Rais anasema anajua watu wa Tarime pamoja kwamba wako ngangari, lakini ni wachapakazi wazuri sana, ni wakulima wazuri sana. Idadi kubwa ya chakula cha mkoa wa Mara kinatoka hapa Tarime. Kwa hiyo hongereni sana, na Mheshimiwa Rais anawapongeza. Mheshimiwa Rais anawapongeza kwa kupata hati safi halmashauri ya Tarime. Mmekaguliwa na hati imeonekana kuwa mko safi, ina maana hakuna matumizi mabaya ya fedha za umma. Anawapongeza sana. Mheshimiwa Rais anawapongeza kwa juhudi kubwa mliofanya ya kujitosheleza na madawati. Lakini anasema juhudi ile ile muweke kwenye kujitosheleza na madarasa. Kwa hiyo mnapongezwa sana kwenye hilo. Mheshimiwa Rais anawapongeza kwa kukuza mapato. Taarifa ya awali tuliyopata na mimi niliyompelekea imeonyesha kabisa kwamba wilaya ya Tarime mmeongeza mapato mwaka uliopita au mwaka huu ambao tunaumalizia wa fedha. Kwa hiyo anawapongeza sana. Lakini kwa ujumla anawapongeza kwa kutekeleza vizuri maagizo yake yanayohusu watumishi hewa na watumishi wenye vyeti feki. Hongereni sana. Sasa Baada ya pongezi za Mheshimiwa Rais, mimi kama nilivyosema niko hapa toka juzi. Nimepata fursa ya kuzungukia baadhi ya maeneo ya uwekezaji. Nimetembelea kiwanda cha chaki, lakini nimekwenda Viewpoint kuangalia bonde la Mto Mara tutakakolima miwa yetu, lakini tutakakojenga kiwanda chetu. Kwa hiyo nami nina pongezi maalum au pongezi mahsusi. Pongezi hizi kwanza ziende kwa ndugu yangu Tobias Raya ambaye ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi kwa kujenga kiwanda cha chaki. Kiwanda hiki kimeweza kutoa ajira, lakini kwa ukubwa niliouona kitaweza kutoa ajira zaidi. Lakini jingine kubwa alilolifanya ni kupunguza matumizi ya pesa ya serikali kununua chaki nje ya nchi yetu. Samahani, kununua chaki nje ya nchi yetu. Chaki sasa zitakuwa zinazalishwa hapa Tarime na zitauzwa ndani ya nchi, lakini pia nje ya nchi. Kwa hiyo niombe mumunge mkono jitihada zake hizo ili aweze kuzalisha zaidi na zaidi. Ndugu zangu, kama nilivyosema, nimekwenda kuona kule Viewpoint na nimeonyeshwa maeneo ambayo kiwanda cha sukari na miwa itakakojengwa. Nataka nichukue nafasi hii. Kabla sijaja, nilisikia mengi kuhusu kiwanda hiki na ukulima wa miwa. Nilisikia kwamba wananchi hamjakubaliana na kiwanda hiki, na niliambiwa kwamba nikifika hapa kwenda nitapokelewa na mabango kupinga kiwanda hiki, lakini niliyoyaona nilipofika ni tofauti. Wanasema kuona ni kuamini. Kwa hiyo nimeamini kwamba kiwanda hiki kinatakiwa kijengwe Tarime. Niseme hongereni sana, na ile changamoto iliyopo ya kuhamisha umiliki wa ardhi kutoka mkono mmoja kwenda mwingine, nataka niwaahidi kwamba nikifika Dar es Salaam na nitazungumza na waziri wa ardhi usiku huu, nihakikishe kwamba hili analifanyia kazi kwa haraka ili kiwanda kianze kazi kwa haraka. Kwa hiyo nimpongeze sana kwa wazo zuri la uwekezaji katika kilimo cha miwa, kilimo ambacho kitatoa ajira kubwa. Ndugu zangu, mimi nilikuwa nashangazwa sana ninaposikia wananchi wanakataa kiwanda cha sukari hapa. Tumeambiwa kiwanda hichi kitatoa ajira 10,000 na zaidi, lakini kiwanda hiki kitalipa shilingi bilioni 9 serikalini kwa mwaka, na kiwanda hiki kitalipa zaidi ya pesa zinazolipwa na mgodi sasa kwenye halmashauri ya Tarime. Baada ya hayo yote, tunakataa kitu gani? Anayekataa uwekezaji huu tumuelewe vipi? Mzee Mwita hapa alikuja akasema kuna shetani, lakini ndugu zangu, shetani yule mlimfungulia geti, kamfungulia mlango wa ndani, mkamkaribisha sebuleni. Sasa mfukuzeni. Ndugu zangu wa Tarime, maendeleo ni mazingira na mazingira ni maendeleo. Kama nilivyokuwa nasema kwenye hotuba ya mazingira jana kwamba bila mazingira hakuna maendeleo endelevu, na bila maendeleo endelevu hatuwezi kutunza mazingira. Kwa pamoja na maendeleo yote tunayozungumza hapa, nawaomba sana tutunze mazingira. Lakini niwape pongezi maalum wananchi wa Tarime. Kweli wakati naingia Tarime Nimesikia hata hewa ninayovuta imebadilika, ni hewa nzuri, ni hewa nyepesi, na hii ni kwa sababu wananchi wa Tarime mmepanda miti mingi. Sasa wito wangu kwenu, muendelee kupanda miti ili Tarime yetu iwe nzuri. Kiwanda kinakuja cha sukari, kitazalisha karatasi, pengine mtatakiwa kupanda miti ya mikaratasi nayo ili muweze kuuza kiwandani. Kwa hiyo mjipange kupanda miti. Kauli yetu mbiu mwaka huu inasema hifadhi mazingira, kwa sababu ndio mhimili wa Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo tuhifadhi mazingira. Ndugu zangu, nimesikia changamoto zenu. Mkuu wa wilaya ametoa taarifa ya wilaya, lakini amenisomea pia changamoto zinazowakabili. Nazo nataka niseme kama ifuatavyo. Kuhusu fidia kwa kile kijiji kilichobaki kwenye mgodi wa Acacia, nataka niseme nikirudi na kwenda kuangalia Wizara ya Ardhi wamekwama wapi kwenye kufanya ile tathmini. Niisukume haraka ili irudi wilayani ipelekwe mgodini kwa malipo. Lakini nichukue nafasi hii kumpongeza mkuu wa wilaya kwa kuweka jicho kali pale mgodini. Naomba aendelee hivyo, aweke jicho kali lakini atoe mikono yake, lakini jicho liwe kali, na anapoona dosari basi atumie mkono kuondosha ile dosari kama alivyofanya hivi karibuni. Kwenye suala la maji, ndugu zangu, nilikuja Tarime nikaja nikaomba kura kwa niaba ya mgombea. Wakati ule mimi nilikuwa mgombea mwenza, lakini na mgombea mwenyewe alikuja Tarime kuomba kura. Tunawashukuru sana wananchi wa Tarime kwa kutuwezesha kuwa waongozaji wa nchi hii ya Tanzania katika awamu ya tano, na nadhani mnaona tunachokifanya. Lakini katika kuja kwetu tuliahidi kuondosha tatizo la maji, na nataka nisimame hapa niahidi tena leo, tutaondosha tatizo la maji. Na mimi kama mama nimesema wakati ule, nasema na leo, najua matatizo yanayowapata wanawake wenzangu katika kutafuta maji, katika kutumia maji yasiyokuwa safi na yasiyokuwa salama. Naelewa matatizo yanayotokea, naelewa shida inayowapata. Nataka niahidi tena leo, nitamsimamia waziri wa maji nihakikishe tatizo la maji Tarime linaondoka. Sitaki kuambia nitaliondosha mwaka huu na mwakani, lakini tutafanya jitihada kubwa na pirika pirika pengine hazitochelewa kuonekana. Kwa nataka niwaahidi tena kwamba serikali yenu ya awamu ya tano inalijua tatizo hilo na tunafanya kila njia tatizo la maji Tanzania tuliondoshe ama tulipunguze kwa kiasi kikubwa.